Naam, kufuatia tukio la jana la ajali ambayo imetokea kule mjini Morogoro katika eneo lile la Msamvu, leo Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliweza kuwatembelea majeruhi wa kutokana na ajali ile pale katika hospitali ya Muhimbili, na hayo ndiyo ambayo aliyafanya. Naomba nikukaribishe wewe uweze kuyatazama nini ambayo rais wa watu aliyoweza kuyafanya baada ya tukio lile la jana.
Mwache, mwache tu, mwache.
Baba, mimi nimetoka Morogoro, nimefiwa na mamangu, sina uwezo wa kulipa hii bili milioni 5.
Unasemaje mama? Mwache. Unadaiwa bili.
Nimetoka Morogoro baba, naomba unisaidie, nina shida, nimefiwa na mamangu, sina baba, sina mama, ndio huyo huyo, niko peke yangu kwa mamangu.
Mama, mwache asizungumze. Unasemaje mama? Ehe. Ndio.
Nisaidie baba, usiku saa 6 leo, nisaidie baba.
Amefariki lini mama? Hiki ndio cheti cha nani?
Bili
Bili ya shilingi ngapi?
milioni 5 sijawahi kuishika hiyo hela toka nizaliwe.
milioni 5.
Nani profesa? Haya, muishughulikie, mumruhusu asilipe hela, mtanidai mimi. Sawa mama, watanidai mimi, wewe uende Haya mama, pole.
Asiaskari no?
Hii hapa shilingi 500,000 mama, ikusaidie hata kusaidia.
Kama Tanzania tumtangulize Mungu mbele, tuwaombee hao wagonjwa, lakini na wale waliotangulia mbele ya haki nao tuwaombee. Na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kazi ya ajali tusiwe wepesi wa kuhukumu, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Nimefika kule nimewaona watu ambao wengine wala sio wa Morogoro. Yuko mmoja, yeye ni dereva wa tenka, alikuwa anatoka mikoani. Alipofika pale akaona tanka gari limeanguka, na yeye akateremka kwenda kusaidia, lakini ameungua moto yumo mle ndani. Yuko mwingine alikuwa kwenye gari anasafiri kwenda Mtwara, wala hakwenda kuchukua mafuta pale, lakini naye ameungua, yuko mle. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania.
Lakini pia haikuishia hapo. Waziri Mkuu naye Kassim Majaliwa katika kutekeleza adhma ile ile ambayo Rais Dr. John Pombe Magufuli ameitekeleza, ila yeye Majaliwa alikuwepo katika eneo la tukio kwa kutoa maagizo yafuatayo, naye tumsikilize.
Lakini kwa kifo hiki cha jana ni lazima na sisi serikali tujiridhishe ndani ya serikali kama je, tuliwajibika vizuri. Nasema hili kwa sababu ajali hii imetokea katikati ya manispaa, tena asubuhi ya saa 2, watu wanafanya kazi, kila mwenye majukumu, huo ndio muda wa kuwa kazini. Taka tujiridhishe, ajali ilipotokea kila mmoja na majukumu yake aliwajibika. Ajali ilipotokea ni mahali palipo na shughuli nyingi za kijamii ikiwemo na kituo cha mabasi. Tuna trafiki hapo, tuna polisi wa ulinzi hapo. Ilipoanguka tu, nani alijitokeza kwanza? Na hawa ndugu zetu waliotangulia mbele za haki ni wale ambao walikuja na madumu kuja kuchota mafuta. Utaka kuniambia hawa watu walijua kama leo lori litaanguka wakaja asubuhi na malori wakisubiri hapo? Au walipata taarifa au wengine?
Naam, kutokea hapa TanAfrica TV tunapoendelea kuomboleza kutokana na matatizo ambayo yametupata Watanzania wote popote pale mlipo ulimwenguni. Hili ni janga la kitaifa. Kutokea hapa London nchini Uingereza, Simon Mzwanda nikiripoti kutoka hapa TanAfrica TV.